Au vipi?
Mbona kama umekaa kimya? Na wewe mwananchi, pole, ndo soka. Lazima mkubali kufuata falsafa ya soka. Wakati tunawatangazia ubaya ubwela mlihisi hadithi. Yaani na maisha haya mliyazoea na watu, kwa sababu mlikamata mfumo mkahisi mnaweza kuishi kwa muda mrefu. Simba walivyokaa akaambiwa tunatengeneza nguvu moja. Tunatangaza tunatembea pamoja. Tukawaambia ubaya ubwela, alafu mkahisi maneno rahisi sana, maneno ambayo ukiyatafakari yana sindano moja kali sana. Na hii dawa ndo kwanza bomba la sindano liko robo. Yaani sile njia ndo kwanza iko cc 5 katika cc 20. Bado milio hajatoa. Sisi tuliwaambia mpira una njia zake. Mpira una njia zake kwa sababu gani? Huwezi kuanza na kocha pre-season ukaja kubadili katikati ya msimu kaleta kocha mwingine. Sisi haya mfumo tuliyavaa. Huu mfumo tuliuvaa sisi tukabadili makocha, mwisho wa siku kilichotukuta kila mtu alikuwa shahidi. Wanabadili makocha sana. Huyu kocha inawezekana hata Januari simkute. Ya, nakueleza. Na niliwaambia watu nikamwambia engineer ili ni bomu amelivaa. Inawezekana likawa na mafanikio kwake lakini ni anguko kwake. Kama itatokea amewini itakuwa mafanikio, lakini kama ataanguka itakuwa ni shida kwake, kwa sababu Gamondi amemtoa kama kafara. Kwa sababu leo hii wewe huwezi kuleta wachezaji wakawa marafiki kwako, huwezi kuwapa wafanye kazi. Wachezaji wa Yanga hawajitumi, wachezaji wa Yanga wamekuwa wavivu. Sawa, ndani ya gemu sababu ya leo ilikuwa rahisi tu, unatoa Aziz Ki, unatoa Dube. Iko wazi sabu. Sawa, lakini kwa sababu wachezaji wengi wako ndani ya mfumo wa uongozi, namna ya sabu anatoa watu ambao wapambanaji. Maxi mtu wa kazi, Duke Abuya mtu wa kazi. Duke Abuya amecheza mpaka Morocco. Ibenge anamjua. Ibenge mwenyewe kacheza Morocco, anamjua namna ya upambanaji wa Duke. Unaingiza Chama, Duke Abuya anacheza namba 8. Mdasi unamrudi chini, unamrudisha chini, apambanie timu. Sawa. Leo unatoka Duke Abuya, unatoa Max, unaingiza Chama, wanakuwa namba 10 watatu. Sisi wenyewe tulikuwa namba 10 wawili ni shida. Ukiweka Awesu na Ahoua, timu tayari ina shida, unakuwa umeikaba. Leo yeye alivyoweka namba 10 watatu akajua wote ni mafaza. Ibenge anaijua soka ya Afrika. Ibenge timu za Afrika zote anazifahamu namna mfumo na wachezaji wanavyocheza. Ana daftari, yani ana database za wachezaji wote wa Kiafrika. Kwa mfumo uko wazi. Leo hii kocha Kapuyango, kwa sababu pre-season wachezaji wa Yanga yuko nao. Wamemvalisha matambala, si leo Dube, si mahilizi, si vitu gani. Mwisho wa siku mahilizi yenyewe wameanguka nayo. Ubaya ubwela baba.
Wamefanyaje?
Si alikamwe katangaza watu wafunge mahilizi, wamerudia nyumbani. Sio wake zao watawaeleza nini? Maana mahilizi yale leo hajafungua. Fungeni kamba si kwa ajili ya kumfungua Dube. Wameondoka na makamba yale. Mpira una falsafa zake bro, sio maneno mdomoni. Kuna watoto wengine wamekuja soka, wamekuja kujifunzia juzi. Ibenge amesoma database ya mpira, yani yule ni kocha mkubwa ndani ya Afrika.
Shida inapokuja wanachokisema nyie mmeungana na wao kwa ajili ya kuwapa data za mpinzani wao.
Wanaongea wao chumbani. Simba hata kama ameongea hawana ushahidi. Wao walikuja na watu kutoka Nigeria, walienda mpaka mashabiki wao wapo. Sawa, huyu nani wanamuita ambaye sasa ni ndo mratibu wao nani huyu? Wa Yanga alienda kuwapokea watu uwanja wa ndege na clip zipo, wamepaa na jezi wanapokea wa Nigeria. Kwa hiyo leo ukisema sisi tumewapokea Al Hilal, hakuna ushahidi uliopo. Al Hilal walikuwa wanafanya makazi JK Park, JK Park hapo Mnazi Mmoja. Sema labda wao nchi hawajui, lakini sio Bunju. Walikuwa wanafanya JK Park. Kama wamewatafuta wamewakosa, walikuwa JK Park hapo Kariakoo, Mnazi Mmoja hapo walikuwa wanafanya mazoezi. Kwa hiyo ni wao wenyewe kuyumba. Huwezi kuleta kocha mgeni. Unaleta mkocha yuko mstari wa chini kwenye ligi ya South Africa. Leo uleta kupatia matokeo ni hadithi ambazo hazipo. Mpira upo kwenye falsafa blaza. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi kama mimi kama nimekuja na jezi yangu nilijua haya yatawakuta. Kwa hiyo mwisho wa siku kiburi huleta majivuno. Yeye engineer ameleta kiburi na majivuno. Mpira hautaki hayo, mpira unatakiwa uheshimu. Kwa hiyo mwisho wa siku wamekula ambacho wamekipanda. Live.
Amefeli engineer, imefeli management nzima au amefeli?
Ametolewa sadaka Gamondi. Gamondi katolewa sadaka kwa sababu ya engineer kutaka kujitapa kuonekana yuko sahihi, lakini niwaambie wana matokeo mabaya ya mwendelezo, kwa sababu mnyama walikuwa wanapata upenyo wa kupata matokeo kwa sababu ya mnyama. Mambo mengine walishapitisha njia zao. Wana watu ambao wako nao sasa hivi, wengine wanataka wapeleke Pamba Jiji, tayari ni mzigo. Wana watu ambao si project tuone imefeli, wako nao wengine tuwatoa wako nje ya nchi. Kwa hiyo yeye engineer aliona tayari mtu wa mafanikio, lakini waandishi walikuwa wanajua hili. Waandishi wanaelewa hiki kinachoendelea, waliamua kunyamaza kimya kwa sababu ya maisha yanavyoendelea. Akitaka kodi ya nyumba ya pango analipiwa, akitaka hiki analipiwa. Kwa hiyo mwisho wa siku bahasha za kaki alisa anatengeneza. Na mimi namshukuru engineer, bahasha zake za kaki kuisimanga Simba kina Sawadogo kina nani imetusaidia sasa hivi tunafurahi. Na bado sisi tunasema Simba iko 55%, haijafikia 100%. Tunawaalika wana Simba na nyinyi waandishi wa habari, kawaambieni wana Simba kesho aje Benjamin Mkapa tu celebrate kama CAF wanavyosema kwenye nembo yao, Celebrate of Africa. Timu ambayo inashawishi Celebrate of Africa ni CAF. Ndio maana hata kwenye peji zao wanashawishi, wanaposti kuhusu Simba. Simba ndo peji ya CAF. Simba ndo inayofurahisha peji ya CAF. Benjamin Mkapa William marehemu Mungu amlaze mahali pema peponi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye aliondoka akatujengea uwanja. Yanga wanashindwa kujengea heshima. Leo hii wanadhalilika hapa nyumbani, uwanja huu hapa wa maana kabisa ndani ya Afrika. Kwa hiyo sisi kesho tuna haja ya kuulinda huu uwanja na kutengeneza possibility zetu.
Lau tukimaliza hili, unamuona mtani akimaliza katika nafasi ya kwanza na ya pili kwenye michuano ya klabu bingwa.
Maneno mdomoni yanawaponza, maneno kuongea walituponza, walituambia wana Dube, wana Aziz Ki, wana Chama, si wana timu hii unafungwa 10. Kwenye pichi ni hadithi nyingine. Yaani mdomoni unachoongea na kwenye pichi ni jambo lingine. Hawajitumi wachezaji wa Yanga, hawako serious, hakuna anayewajibika. Simba haina star. Kama Simba haina star, tunaiona future inaenda wapi? Leo hii unamwambia Mohamed Hussein kaa pembeni, anaingiza nani? Anaingia nani?
Nauma.
Nouma. Kutoka wapi? Burkina Faso. Unaona? Aziz Ki hajaitwa lakini Nouma kagonga. Aziz Ki anatakiwa aende na AFCON lakini kagonga nani? Valentino Nouma. Unamuona Awesu anaingia namba 10, Chazi au anaambia kapumzike. Unamtoa Ateba akakae nje, anaingia nani? Steven Jesse Mkwala. Hakuna star ndani ya Simba. Sisi hawa mastaa walitusumbua. Sisi ule project tulioikataa sisi wameichukua wao. Bado wana adhabu kubwa mno. Ndio maana hata leo kocha wao anayumba ndani ya sabu. Sabu ziko wazi. Mimi sijasomea ukocha. Toa Dube, toa Aziz Ki, ingiza wale wanataka kuingiza, ingiza Chama, ingiza Msonda, watawanyike kule mbele waende. Watu wengine walinde timu. Kwa sababu ya mastaa wanakaa na rais wanafanyaje ili guzigo la misumari angushiwe engineer.
Eti Lau nyie mliomtumia kwa muda wa miaka takriban 3 plus, kwao mnaona anawalipa?
Ameyumba. Naam. Nani?
Funga na hili.
Nani?
Mliomtumia nyinyi kwa muda wa miaka 3 plus, kwao mnaona anawalipa?
Hili naendelea kuliongea na niliwahi kuongea. Nikasema maisha hayafanani. Leo hii kuna mtu anajenga nyumba yake au anayo miaka 3. Kila baada ya mwaka anasema zile furniture anazitoa na aweka zingine. Lakini zile furniture zikitolewa, mwenzangu na mimi wewe na mimi mwenyewe lao. Naweza kusema ni furniture za maana na nikiweka kwangu naenda kuzitumia. Kwa hiyo kama naenda kuzitumia, ila huyu ambaye ana future ya mbele anaona furniture hizi kwa muda huu hazifai. Yanga wao wanatumiaje furniture ambazo Simba wanasema kwa project zimefeli? Kwa hiyo wamechukua furniture ambazo kwa Simba project imefeli. Kwa hiyo waishi nazo hizo kwa sababu tayari hazina jipya. Ndio hicho tunamaliza nacho.
Bwana Lau, shukrani sana.
Asante sana.
Kesho je?
Kama kawaida eneo letu la kahawa pale tu enjoy station.
Mapema.
Karibuni sana na wahamisha wana Simba kwa morali tununue tiketi.
Asa kesho si tunasema tupumzike. Kesho kuna kwa Mkapa hapa.
Kuna kwa Mkapa kesho kuna kupiga kula, zeni siku ya mapumziko, piga kula mapema 12 saa 1 tufike kwanza pale station kidogo tupate vionjo, sababu kula usiende wai mapema ukapige amka saa 11 12 wai foleni, tuwai station tupeane mawili matatu, tudumbukie kwa Mkapa kesho. Burudani Celebrate of Africa.
Shukrani sana.
Simba nguvu moja.
Poa poa.